Historia hiyo ipo, historia hiyo ipo. Hata kipindi sisi tunacheza tushakutana na kadhia kama hiyo. Kuna wakati sisi tulitoka hapa tunakwenda Morogoro kucheza na Mtibwa, Simba si wako, tunajua sisi tukipata sare tu haina shida, tunatoa ubingwa. Ndio. Hiyo mechi nakumbuka ilifanyika makosa dakika za mwisho, walikuwa sijui tulikuwa na kina Shishimbi na kina nani kina no, tulikuwa na kina Patrick Katalai, alifanya makosa kwa Patrick Katalai, alifanya makosa tukafungwa na fullback wa Mtibwa dakika kama ya 90 na ngapi hivi. Ilikuwa 1-1, tunajua basi tukafungwa goli ikawa mechi 2-1. Hiyo ni moja kati ya tukio ambalo kila mchezaji anajijua aliondokaje mwenyewe pale uwanjani na aliondokaje mwenyewe kutoka Morogoro kufika Dar es Salaam, kwa sababu tulivurugana pale pale uwanjani na hakuna mtu aliyejua alifikaje Dar es Salaam siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, na kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho wa ligi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli huwa tunavikumbuka vile tuvuruga, lakini siku zote matukio kama hayo huwa ni reference. Yaani siku zote makosa huwa yanakuwa reference ya kurekebisha. Kwa hiyo sidhani kwa Yanga kwa rekodi walionayo na makocha na wachezaji kama wanaweza kukaa wakakubali kwenda na hali hiyo ambayo of course hata misimu kadhaa iliyopita imewahi kutokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri kwa rekodi hiyo, na ndio sababu hata msemaji nilimsikia akizungumzia kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri sidhani kama inaweza katokea kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakikumbushia matukio kama haya ambayo yametokea katika miaka ya nyuma.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Shindani of course kwa Yanga bado ana advantage. Advantage alionayo Yanga pamoja na kupata sare baada ya Simba kupata sare na Namungo na Yanga pia kupata sare na Ruvu Shooting, of course bado gap ya pointi tofauti kati yao ni ile ile. Ingawa Yanga bado ana advantage kutokana na tofauti hiyo ya alama, na hasa ukizingatia kwamba mechi zilizobaki ni mechi 9 kabla ya kumalizika ligi, kwa maana raundi 30, raundi ya 21, kwa hiyo zibakia mechi 9 ili kukamilisha mzunguko wa pili, kwa maana ya mechi 30. Kwa hiyo kwa Yanga advantage bado nayo kutokana na kwanza hiyo tofauti ya alama ambayo inahitaji mechi 4 kupoteza, na kupoteza mechi 4 huku mwenzako mpinzani wako kwa maana ya Simba ambaye ndio yuko chini anafuatia awe ameshinda mechi 4. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado ana benefit of advantage, ana advantage hiyo Yanga, lakini pia advantage nyingine alionayo ni kiwango cha performance ya wachezaji. Utakumbuka kwa mfano hata kama wiki ulikuwa kuna wiki mbili za mapumziko hapa katikati ambapo kuna wachezaji walikuwa wamepata injury. Mtu kama Khalid Aucho, watu kama kina Faisal ni miongoni mwa mzizi wa safu ya kiungo ya Yanga ambao ndio umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuifanikisha mipira kutoka nyuma kupita katikati kwenda mbele na kina Fiston Mayele kuweza kufunga magoli. Hawa walipata injury, lakini kutokana na manufaa walionufaika nayo kwenye kipindi cha mapumziko wameanza kurejea. Ndio hata kama kwenye mechi ya Ruvu umeona kwenye fitness level unaona kabisa kwamba bado hawako fit kwa kiasi hicho. Mtu kama Aucho, hata Faisal, unaona kabisa kwamba fitness level bado haipo kwa kiwango hicho, lakini as far as wamerejea na tayari utimamu wa, yani hakuna injury, ni miongoni mwa vitu ambavyo wananufaika navyo. Na kingine ni muunganiko ambao tayari mwalimu kautengeneza. Wakati ukiangalia kwa upande wa wapinzani ambao ndio wanashindania nafasi hiyo kwa maana ya Simba, bado kumekuwa na rotation kubwa sana kuanzia katikati ya uwanja, kuanzia katikati ya safu ya kiungo kwenda mbele. Maana yake ni kwamba bado mwalimu Nabi, mwalimu Pablo bado anatafuta muunganiko pale mbele, na ndio sababu unamwona ndio ataanza Chris Mugalu, lakini baadaye wataingia kina Meddie Kagere. Kuna wakati mwingine anatumia 4-4-2, kuna mechi nyingine anaingia 4-2-3-1. Kitu hicho kinaashiria namna ambavyo bado pale mbele kwa Simba bado mwalimu anatafuta muunganiko, lakini kwa Yanga unaona kabisa katika mechi zote ambazo huwa wanacheza style of play ni hiyo hiyo, hata kama uwanja ndio sio rafiki, lakini aina ya mchezo ambao huwa wanacheza ni huo ambao umewawezesha kuweza kufika hapo walipo na kuweza kucheza mechi hizo mpaka sasa kutokupoteza mechi hata moja. Madhara ya kutokuwepo Nabi kwenye benchi la ufundi yameonekana katika mechi hizo. Hata ukiangalia kwa mfano mechi dhidi ya Ruvu Shooting, angalia substitutions zilizofanyika, na kabla ya mechi ya Ruvu kuna mechi ile waliocheza, of course ilikuwa ni mechi kabla ya Ruvu, ile mechi unaona kuna mabadiliko ambayo aliyofanya kocha ambayo kama angekuwa mwalimu Nabi wala asingefanya mabadiliko yale. Sasa siku zote kocha mkuu anapokuwa hayupo kwenye benchi la ufundi, madhara ambayo timu huwa inayapata ni kukosekana kwa plan B, kwa sababu timu huwa inaingia na plan A. Plan A mtacheza hivi ambayo huwa tayari mmeshapanga kwenye mazoezi, mnakuja hadi uwanjani, hata mkiwa kwenye gari mnazungumza plan A. Plan B huwa inapatikana wakati mechi inachezwa. Wakati mechi inachezwa ndio pale kwenye benchi kile kinachotokea huwa kuna mijadala, kocha mkuu na wasaidizi, I say vipi, mbona nimpa mayai majukumu haya, angalia mbona anacheza hivi, kwa nini nimtoe? Kwa hiyo hiyo Ndio kitu pekee ambacho kukosekana kwa Nabi kwenye benchi kimepelekea kutokufanikiwa kwenye plan B. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba madhara yake ndio hayo, kwa sababu hata kwenye dressing room manake hayupo, kwa sababu dressing room ni sehemu ambayo huwa makocha anakwenda kurekebisha makosa dakika 45 za mwanzo, lakini kwa sababu hayupo ana adhabu hiyo, manake ni kwamba ndio ataongea hata kwa simu, mitandao ipo, ongea kwa simu au nini, lakini ni tofauti na anapokuwa yuko physically na anapokuwa anafanya conversation na benchi lake la ufundi au na wachezaji kuwaelekeza. Kwa hiyo ni moja kati ya madhara ambayo Yanga wamekutana nayo baada ya kocha kutokuwepo katika benchi kutokana na kadi nyekundu aliyopewa.
Kwa Cedric Kaze sio kubwa katika kukinoa kikosi cha Yanga.
Siku zote A itaendelea kuwa A, B itaendelea kuwa B. Kocha mkuu kuna sababu za msingi za kuwa kocha mkuu, na kocha msaidizi kuna sababu za msingi za kocha kuwa msaidizi. Kwa hiyo A itaendelea kuwa A, B itaendelea kuwa B. Haziwezi kuwa sawa sawa hata siku moja.
Ndio. Yanga ana tabia ya kudrop baada ya kuelekea mwishoni mwa ligi. Tunaona msimu kadhaa iliyopita ameanza kutoa sare, pengine hii tunaweza kusema kwamba ni moja ya kitu ambacho kinaweza kafanya Yanga wakose concentration ya kwanza.
Ni kweli historia hiyo ipo, historia hiyo ipo. Hata kipindi sisi tunacheza tushakutana na kadhia kama hiyo. Kuna wakati sisi tulitoka hapa tunakwenda Morogoro kucheza na Mtibwa, Simba si wako, tunajua sisi tukipata sare tu haina shida, tunatoa ubingwa. Hiyo mechi nakumbuka ilifanyika makosa dakika za mwisho, walikuwa sijui tulikuwa na kina Shishimbi na kina nani kina no, tulikuwa na kina Patrick Katalai, tulikuwa na kina Patrick Katalai, alifanya makosa kwa Patrick Katalai, alifanya makosa tukafungwa na fullback wa Mtibwa dakika kama ya 90 na ngapi hivi. Ilikuwa 1-1, tunajua basi tukafungwa goli ikawa mechi 2-1. Hiyo ni moja kati ya tukio ambalo kila mchezaji anajijua aliondokaje mwenyewe pale uwanjani na aliondokaje mwenyewe kutoka Morogoro kufika Dar es Salaam, kwa sababu tulivurugana pale pale uwanjani na hakuna mtu aliyejua alifikaje Dar es Salaam siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, na kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho wa ligi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli huwa tunavikumbuka vile tuvuruga, lakini siku zote matukio kama hayo huwa ni reference. Yaani siku zote makosa huwa yanakuwa reference ya kurekebisha. Kwa hiyo sidhani kwa Yanga kwa rekodi walionayo na makocha na wachezaji kama wanaweza kukaa wakakubali kwenda na hali hiyo ambayo of course hata misimu kadhaa iliyopita imewahi kutokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri kwa rekodi hiyo, na ndio sababu hata msemaji nilimsikia akizungumzia kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri sidhani kama inaweza katokea kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakikumbushia matukio kama haya ambayo yametokea katika miaka ya nyuma.
Yanga anaenda kukutana na Tanzania Prisons siku ya tarehe 9 mwezi huu. Tanzania Prisons falsafa yao ni mpira wa nguvu ambayo amepata.
Of course Tanzania Prisons ni moja kati ya mechi ngumu, na hasa ukizingatia kwamba kwa sasa hivi Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ambazo zimefanikiwa baada ya mabadiliko ya benchi ya ufundi, wakamuondoa hata kocha msaidizi Kazumba. Prison wameshinda mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria namna ambavyo Tanzania Prisons ina, of course ndio ilitoka kule chini, sasa hivi yuko kwenye nafasi ya 13 na nafasi ya 13 ilitoka chini kabisa kule, wako Mbeya Kwanza. Kwa hiyo nafasi ya 13. Kwa hiyo bado utashi wa kutaka kutoka kule upo na wameonekana kuweza kushinda michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ugumu wa mechi hiyo, lakini kwa Yanga pia utashi wa kutaka kupata matokeo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya hiyo mechi kuwa ngumu na kuwa na mazingira ya 50 kwa 50. Lakini kitu kingine ambacho kinachagiza, kuna ile winning mentality ambayo mchezaji huwa anakuwa nayo kichwani, ambapo yani kama vile anajiona ye ana deni la kutaka kufunga. Ukimwangalia Fiston Mayele unamuona kabisa kichwani, yani ukimwangalia facial expression, yani ukiangalia sura yake jinsi ambavyo anavyotafuta mpira au anavyotafuta namna ya kufunga goli, unaona kabisa kama vile yeye amejitwika deni ambalo anaona kabisa kwamba ana wajibu wa kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga wananufaika navyo, kwa sababu tayari wameshatengeneza ile winning mentality kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa na extra motivation kuweza kupambana, ingawa itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Prison ni kweli wanacheza physical football, physical battle huwa ni nyingi. Akina Jumanne ni kazi ile Fadhili, akina Vedastus Muyambi, akina Nudi Nchona, akina Lambert Sibianka kule mbele. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria hii mechi inategemea na style of play ambayo Yanga wataingia, lakini kwa migongano ni kitu ambacho hakikwepeki kwenye mechi hiyo dhidi ya Tanzania Prisons. Nataka kuweka rekodi hiyo ya kutaka kutoboa tundu ndio ya kwanza kuifunga Yanga, lakini in the meantime Yanga wanataka kuendeleza kuweka rekodi ya kutokupoteza mechi na kutoa ubingwa, kuweka rekodi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo both side, yani kila mtu ana rekodi yake ambayo inamfavor, inamsukuma ili aingie kwenye historia ya soka la Tanzania.
Ndio, asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.